Kwa mimi nimekuja kukusikiliza bwana. Sema shida yako.
Yaani usihisi kama bado nakutaka au bado nakupenda. Nimekuja hapa kwa kitu hicho kimoja, nataka kujua mwafaka hii mimba ni nini, kwamba tunatoa ama tunalea, maana sikuelewi na siku zinazidi kwenda.
Naomba nisikize vizuri, sawa? Yaani mimi mpango wangu na msimamo wangu bado uko pale pale. Yaani sina muda wa kwenda kutoa mimba wala kuilea. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenielewa na msimamo wangu mimi uko pale pale. Sibadilishi maamuzi yangu.
Hivyo wakati unanichambua chambua pale kama samaki, ulikuwa hujajua nini kitatokea ama unafanya makusudi tu?
Kwani wewe ulikuwa hujui nini kinachoenda kutokea au? Kwa mimi msimamo.
Lumo unijui. Yaani mimi ni tofauti kabisa na wanawake ambao umenipitia. Na si unijui vizuri. Yaani kama ni Mr. Msondo utajua kwamba amepigaje. Nataka kujua mwafaka hii mimba ni nini.
Yaani unaweza kabisa kunikunja kabisa mimi. Sasa nisikize vizuri. Nikupe taarifa uweze kukukaa. Sawa? Sina mimi muda wa kulea hiyo mimba, sina mpango wa mtoto, sina mpango wa kuishi na mwanamke. Sina naelewa vizuri. Yaani kiufupi labda nikwambie tu, mimi muda wangu ni wa kula bata. Kwa hiyo utajua utafanyaje, lakini mimi sina mpango wowote ule. Utakuwa umejichanganya tu. Yaani ndio hivyo.
Sasa nikwambie kitu ambacho ukijui. Kuna daktari nimempata huyo. Naomba tutoke mimi na wewe hapo mpaka kwa huyo daktari. Tukifika hii mimba ikatolewa kwangu iwekwe kwako. Si una mpango na wala, yani huna mpango na wala kuelewa kama utalea hii mimba au utalea. Sasa na ikiwa kwako utailea na kuihudumia. Naomba tuende kwa huyo daktari.
Yaani wewe daktari kabisa amekwambia kabisa uwezekano wa kutoa mimba kutoka kwako kuja kwangu inawezekana.
Yaani 100% itatoka kwangu na itakaa kwako na itakaa kabisa, haitotoka na utailea. Na utazaa kabisa wewe mtoto. Naomba tuende.
Basi sikia nikwambie, mimi subiri nende nyumbani kwanza nikabadilishe nguo, sawa? Alafu nikitoka hapo tutaenda huko kwa daktari.
Hivi wakati mimi natoka huko nyumbani, unajua idara nimeivaa na muda gani tangia nilivaa hapa?
Nani?
Au wakati natoka huko nilisema kwamba nikajiandae? Au wakati natoka huko nilibadilisha nguo? Kwa hiyo naomba tuende hapa mpaka kwa huyo daktari. Unijui, twende.
Hebu kunifanyia hivyo basi.
Twende.